Za kwako?
Salama madam, naendeleaje?
Hatujambo.
Eh,
E, naona ulinipigia jana.
Nikupigia pole, naona tumepishana na wewe ulivyokuja kunirudia nikawa tena sija respond kwa wakati, nilikuwa kwenye simu zingine. Pole.
Asante, niambie.
Niko poa, hamna hata issue kubwa sana, tunafanya follow up.
Tuko salama sasa, tunamshukuru Mungu.
Eh,
Ndio.
nidhamu, utendaji wake. Unajua kwenye huu mkataba wa pili ameshafikisha miezi 6, kwa hiyo umeshakaa na dada sasa mwaka na miezi 6.
Ameshakuwa amefika mwezi 6 tayari, bado jamani. Mwezi wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza,
Tayari tarehe kumi na sita tarehe wa pili, tarehe 16 mwezi huu hapa anatimiza miezi 6.
Eh, anaendelea vizuri. Vitu vingine ni vidogo tu ambavyo hata mtoto wako si anaweza akakosea, rafiki yangu. Vitu vingine ni vitu ambavyo tunapaswa tu tuvumiliane, kwa sababu hata sisi pia ni watu wazima na tuna madhaifu yetu. Kwa hiyo vitu vingine ni vitu tu vya kawaida ambavyo ni vya kueleweshana, otherwise hamna shida.
Okay, na ni wapi ambako labda tukiongea naye tumwambie aboreshe nini na nini?
Kuna kitu tu najaribu kumwambia kila wakati, yani ikitokea labda akiambiwa kitu, yani akirekebishwa kitu asikasirike. Hicho ndio kitu tu kidogo naona kwa yani changamoto yake iko hapo.
Sawa, kwamba akirekebishwa.
Yani otherwise mambo mengine yako vizuri. Yani ukimwambia labda hiki hujafanya hivi, ulitakiwa ufanye hivi, hiki usiweke hapa, ufanye hivi, vitu kama hivyo naona kama vinamkwaza.
Sawa madam, nimenoti hiyo. Basi tamwambia, tutaongea naye kwenye kuboresha tu, tutamwambia kwamba awe anajitahidi kuongeza ubora, lakini pia hapo kwenye kuwa positive pale anaporekebishwa.
Ah. Haya, hamna neno.
Yeah, madam, tunashukuru sana. Ilikuwa ni hivyo tu kujua mnaendeleaje, kama kuna any changamoto utuambie.
Sawa, hamna shida. Asante.
Haya madam, asante sana, nikutakie siku njema na majukumu mema madam.
Na hivi akimaliza mkataba wake inakuwaje?
Akimaliza utaratibu ni ule ule tu, kama unataka kuendelea mtarenew tena, kama utaendelea naye, kama hautaendelea naye tutakupa mwingine hivyo.
Haya, tuombe Mungu kama atakataka kuendelea, mimi nitaendelea naye tu, mimi sitaki kubadilisha badilisha sana wasichana.
Eh, tutaongea naye pia kwa sababu na hata last time alikuwa very positive kuhusu kuendelea. Nadhani pia tukiongea naye tutajua kama akiendelea, hata sisi pia tunafurahi kwa sababu tayari inakuwa rahisi, yani umeshamjua ameyazoea mazingira, kudeal naye inakuwa rahisi. Yeah.
Alafu mkiongea naye mwambie hivi asikae sana nyumbani, dada ni muoga. Namwambiaga awe anatoka, yani hata siku moja moja aje hata huku mjini, namwambiaga hata uje kule ofisini au nenda kwa mama huku, yani apate siku moja ya kutoka, asikae sana nyumbani.
Kwani aendage zile siku zake mbili, zile siku zake mbili za off waga hazitumii?
Yaani Yani haendagi, yani unajua, kwa mfano mi nyumbani nikitoka hakunaga mtu, ni yeye peke yake anatoka. Sasa namwambia fanya shughuli zako, ukimaliza nenda hata kwa bibi basi, au nenda mjini, nenda kanunua hata mafuta yako mwenyewe, badala ya kutumisha mtu akuletee kitu, nenda mwenyewe mjini uchukue. Sasa naogopa mwenyewe mimi nitapotea. Ngambia utapoteaje na simu unayo? Hebu jaribu tu kumwambia, usimwambie kama mimi ndo nimekwambia, we muulize tu, mwambie hivi unatokaga?
Haya, nitamwambia zile siku za off vipi unazitumiaga, unaendaga wapi kufanya nini? Ngoja nitaongea naye.
Haya.
Haya madam, asante sana.
Haya.
Haya, uwe na siku njema na majukumu mema.
Haya, na
Haya, asante.